Chama cha The Movement for Democracy and Growth MDG kinatarajiwa kufanya zoezi la siku 10 la kuwasajili wanachama wapya kutoka kaunti ya Siaya ili kusajili wanachama 300,000. Mazoezi matatu usajili yalifanyika wiki iliyopita Luanda, Huye na Daho ambapo wakazi 300 walijiandikisha kujiunga na chama hicho. Afisa wa chama hicho Fredrick Odhiambo Oyugi amesema shughuli ya usajili itafanywa katika vituo vyote vya kupigia kura vilivyo katika kaunti hiyo na kuwataka wakazi kujitokeza kwa wingi ili kujiunga na chama hicho. Akizungumza mtaani Daho katika kaunti ndogo ya Ugunja wakati wa harakati za kusajili watu, Oyugi alisema harakati hiyo ipo chini ya uongozi wa waziri wa mawasiliano na uchumi wa dijitali Eliud Owalo.
We are launching a massive grassroots registration for MDG party membership in Ugenya. We are targeting a population of 10,000 in this constituency to the minimum. After this, we'll embark on countrywide registration from our neighboring constituencies, our Luo Nyanza counties, western counties, and probably even in this coastal region, so that we are very sure and determined that through the leadership of Honorable David Ochieng and this government of Kenya Kwanza, the Luo Nyanza are going to get liberation of multi-party democracy, which is the core reason why most of Luo leaders have been fighting for, so that we have a multi-party democracy in Nyanza. A person, you belong to a party of your choice, a party you want, so that we get variety of leaders because we have several parties. If you have one party, sometimes it prevents getting right leaders who don't know right people on top to get certificates to become leaders. But if you have more parties, you open an avenue to give more people chance, to give their mind, to get in competition. So in the end, we get right leadership, and especially MDG, we are targeting youth and women because they are the majority in population in this country. Out of that population, we'll be able to embark on pushing the agenda of young people and women on a progressive manner. So that we are also requesting our counterparties that we should not politicize this process and associate it with any malice. MDG is a registered political party with an elected party leader in the whole of this region. So we want those other parties also to give us space to do registration out of will, so that we also get our members, so that when competition comes, it becomes free, fair and square, and the majority to win.
Tunaomba hii mambo ya development tukue pamoja kama watu wa Ugenya. Hatutaki kukaa ati watu wa ODM wanakaa kando, watu wa MDG wanakaa kando. Sisi wakazi wa Ugenya tunataka kwa hii mambo ya development tukua kama kitu kimoja.